E bana, mambo ni aje bana? Hii ni Carrymastory TV kama kawaida bana, mmoja kati ya channel namba moja kabisa Tanzania ambayo inakusogezea madini yote na exclusive zote ambazo huwa tunakusogezea kupitia Carrymastory TV. Leo bwana, niko na mmoja kati ya waigizaji ambaye pia ametrend hivi karibuni sana kwenye mitandao ya kijamii, anamzungumzia Shamsa Ford. Shamsa Ford bwana ametrend sana pale ambapo alipoonekana ameenda kanisani. Tunafahamu kwamba Shamsa Ford ni Muislamu na maneno yalikuwa ni mengi sana, kila mtu anaongea la kwake. Shamsa Ford imekuwaje ameenda kanisani, wengine wakasema ameokoka na nini na nini, maneno yakawa mengi. Sasa leo bwana Shamsa Ford anafunguka yote ambayo pia ulikuwa unajiuliza na vitu kama hivyo. Mimi ni Roger Mastori, behind the camera niko na jamaa yangu anaitwa Kevin Charles. Shamsa live huyu hapa atatupa majibu yote leo. Shalom, shalom mtumishi.
Shalom.
Unaenda nayo kweli shalom?
Hey, shalom. Shalom.
Unaelewa manake lakini? Manake ni?
Wewe jua naelewa.
Okay, kubwa kabisa ambalo pia mimi nifanya nikutafute leo ni baada ya kuona clip yako ambayo pia umeonekana kule kwenye kanisa la mtu maarufu sana, mchungaji maarufu Baba Joe Devi. Ni mmoja kati ya watu machungaji maarufu sana tumeona, lakini pia umaarufu wake ni pale ambapo tumeona baadhi ya mastaa wengi sana walikuwa wanaenda, tumemwona mkali wenu, lakini pia mwisho wa siku tumekuona wewe uko na Davina na tukamwona tena na Dude mko naye. Hem, tuambie exactly kabisa Watanzania wajue, maana maswali yamekuwa ni mengi, labda Shamsa ameokoka, ameachana na dini ya Kiislamu na nini. Tuambie kilichokupeleka kule ni nini sana sana.
Cha kwanza kabisa naomba niweke wazi kwamba mimi sijabadili dini. Mimi ni Muislamu na ninaipenda sana dini yangu na sitegemei kuja kubadilisha dini hata siku moja. Ila nikiwa kama Muislamu pia naheshimu dini zingine. Naheshimu Ukristo pamoja na kwamba ni Muislamu. Katika maisha yangu mpaka hapa nakuwa hapa nilipo, mimi nimesaidiwa na watu tofauti na dini yangu, tofauti na kabila langu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa sichagui. Naangaliaga tu ni moyo wa mtu na nafsi yake. Yes, nilienda kanisani kwa baba yangu Joe Dave. Nilienda kumsalimia, lakini pia nilienda kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Unajua nilichokigundua baba, kitu kikubwa ambacho watu wanamsemea ni moyo wake, kwa sababu anasaidia watu. Angekuwa hasaidii watu kama makanisa mengine tu, umekuja mtu umeondoka, asingesemwa. Lakini moyo wake wa huruma ile kusaidia watu ndio maana wanafanyaje? Wanamsema. So mimi kuonekana kwenda kule, kwa nimeonekana mimi bado ndio kuomba msaada, kitu ambacho sicho. Kwa nini simpongeze kwa kazi anayoifanya? Mimi nimekuwa nikimposti mara kwa mara tangu si mwaka jana kwa mwezi wangapi na mpost. Nakumbuka kuna clip yake moja alipostigi, alikuwa anaongea kuhusu masuala ya maisha. Nikanitouch na mimi katika kipindi hicho nilikuwa natamani kusikia neno kama lake alilokuwa anaongea. Kwa from there nikaanza kumfuatilia clip zake, nikaona ni clip ambazo kikweli ukisikiliza zinakupa moyo. Unajua sometimes katika maisha unahitaji tu mtu akukwambia unaweza ili uweze kuinuka, sio lazima akupe pesa. So maneno yake ni mazuri, mazito, yanajenga. Kwa nikasema dream yangu ipo siku lazima nitakuja kumtembelea baba, nimsalimie tu, nimpongeze kwa kile anachokifanya. Kwa from there nikaenda Arusha, nikamwona live, nifurahi sana, nikamwambia, nikapewa nafasi ya kuongea na nikamwambia mwanzo wa clip zote za kwa naziposti, navyozijua, nazozifuatilia na jinsi zilivyonijenga mimi kama Shamsa Ford, na mpaka nikamwona mimi kuposti kwenye mitandao ili niwaweze pia kuwasaidia watu wengine kama mimi ilikuwa zinanipa moyo clip zake, na maana watu wengine pia zilikuwa zinawapa moyo, na nilikuwa naona kila nikipost watu wananifuata DM, Shamsa naomba unitumie, aloposti baba na mimi ni post, nasema okay sawa nawatumia. So nikampongeza naye akafurahi sana. From there nikajiondokea zangu nikaja nyumbani.
Sasa Shamsa, twende kwanza taratibu. Taratibu kwanza. Maana
Question inakuja kwa nini?
Sikiza kwanza. Shamsa, wakati umepewa pale kwenye madhabahuni pale na ile mic na Joe Devi, moja neno kubwa kabisa ambalo pia ulianza nalo, ulidai kwamba ulivyofika tu kwenye ile kanisa la Joe Devi kwamba mizigo yako yote umeishusha.
Yes, ni kwa sababu kuna mimi naamini ukiingia sehemu yoyote ya ibada kuna nafsi ya amani unaipata, yaani unahisi kama matatizo yote nimeacha nje.
Ilikuwa ni mizigo gani hiyo ambayo
Na mimi kweli nilipoingia kanisani kwake nikaona kuna mawazo, stress nilizokuwa nazo zote nimezibwaga nje. Nimeona niko sehemu sahihi, ni ibada, ile ni sehemu ya ibada. Unajua yani, I'm sorry to say this, lakini nina uhakika mfano mimi ningekuwa kwa mganga, Picha ikapigwa pale pop, nipo kwa mganga. Sidhani kama ingekuwa ni issue kubwa. Watu wangeona tu ni kawaida, kawaida kawaida. Lakini mimi kuonekana Shamsa nimeenda kanisani imekuwa ni issue sana. Issue kwenda kwenye ibada, eh? Mbona mimi kwa Mwamposa nishai kwenda au kwa sababu sikuwahi kupigwa picha? Nishai kwendaga. Kwa hiyo yani kwenda mimi pale kwa baba ndio imekuwa issue kubwa sana. Sikutakiwa kwenda, hapana. Mwisho wa siku mimi naheshimu dini yoyote ile. Kuna Wakristo aishie kunisaidia mimi kwa moyo wote na kuna Waislamu pia aishie kufanyaje? Kunisaidia. Kwa hiyo sioni kama kuna shida. Na pia mbona tunaona viongozi wengi ambao ni Waislamu wanashirikiana na viongozi wa Kristo kufanya kazi, wanapoalikwa sehemu wanaenda. Mbona tumeona waheshimiwa wengi tu ambao ni Wakristo wakiitwa kwenye Uislamu kuna shughuli wanaenda, wanaheshimu hadi kuanzia kwenye mavazi wanaenda. Mimi sikuona Kristo akipiga kelele wakiona hivyo. Ila
Kwa nini Shamsa wewe, pengine labda mtu anaweza kujiuliza, Shamsa anasema kwamba alivyoenda labda kanisani mizigo yake aliitua, anavyoendaga msikitini labda mizigo haitui. Mtu anaweza kujiuliza, unamjibuje huyo?
naitua kila sehemu, kila ninapoingia kwenye neno, I mean sehemu ya ibada, mimi natua mizigo yote. Mimi sehemu yote naitoa mizigo yote. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda kusikiliza mradi tu hapa najua hii dini inakataza dhambi. Inanipa moyo nasikiliza. Ndio unakuta mimi hata nyimbo nyingi za Kikristo nazijua. Yaani najua mno kupitiliza. Na yani na mimi ni Muislamu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida aina yoyote. Sijabadili dini. Nimeenda kumuonesha, kumsalimia baba, nikampa neno langu na nikaongea, nikaondoka zangu. Kuna baya gani ambayo nimelifanya ndugu zangu?
Na watu wanajiuliza kwa nini ni watu maarufu ndo mnaenda kule kwa Jodevi. Na tulimuona mkali wenu alienda, tumemwona pia Dude naye alikuwepo, na wewe uliingia siku ile na Davina ambaye pia ni Halima. Kuna kitu gani ambacho pia umaarufu, watu maarufu ndo wanaenda kule na watu sio labda wa kawaida? Mtu asafiri kutoka Dar aende kule Arusha.
Nilichokigundua babangu Geodative yuko very powerful. Kwa sababu kuna wengi ambao wanaenda kwa nabii, manabii tunajua, sio wachungaji wengi na ni watu maarufu, lakini wanaona it's not big deal na watu waongei. Najua siku zote mtu ukiongelewa una kitu kikubwa mno kinawastua. Kwa mimi nachojua babangu is very powerful, ndio maana mtu ukienda kwake watu wanasema kwa nini kaenda? Kwa nini kaenda kwa Geodative? Kwa sababu he's powerful. Sio, umenielewa? Lakini ingekuwa nimeenda sehemu nyingine kwa wala watu wangechukulia kawaida. Kwa mimi nadhani sababu mimi nilipoenda pale sina kama mtu maarufu, nimeenda kama Shamsa. Kama Shamsa ambaye naheshimu dini zote. Nimefika pale nikampongeza baba anachokifanya, akanijua mimi ni mtu fulani, akafurahi na yeye akaona kumbe ninachokifanya sio kidogo, watu wanakiona, naye mwenyewe pia akafurahi. So it's not a big deal. Nashangaa tu watu ambao wanapenda kuhukumu wenzao. Unajua maisha ya duniani bwana, tumwachie Mungu tu ndo ahukumu. Sio, umenyelewa? Haya mengine tu, yani tuangalia nani tu, kwa sababu wengine wanaopiga makelele wanaona mimi nimeenda kanisani nimefanya kosa kubwa, wao wana dhambi chafu kupitiliza, wana maovu machafu, yani si nikuelezeje. Lakini sisi tunaona big deal. Mbona juzi tu hapa ni msanii maarufu nimemuona naye tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani na kashika na Bible kaongea. Nani hivyo alikuwa?
Diamond.
Na kashika na Bible kaongea, kuna ubaya? Hakuna ubaya. Unajua ukishakuwa mtu maarufu unatakiwa usibague. Kila sehemu upo. Mimi na mashabiki wa Islamu na mashabiki wa Kristo. Kwa hiyo sitaki kubagua. Akiniita Mkristo kwenye kitu chake nitaenda kwa moyo wote. Ni mimi nitashangilia Yanga, nitashangilia Simba. Kwa sababu sijui shabiki wangu uko upande gani. As long as imani yangu iko pale pale kwenye dini yangu inatosha.
Unapitaga pitaga comment labda post unavyoziona kwenye mitandao ya kijamii baada ya ile clip yako kupostiwa.
Of course nimeona wamenitukana sana, comments naona wananitukana sana ile, na hapo bado sijapost post yangu, maana ile ambayo ninaongea nimeona tu imetambaa kwa, lakini nimetukanwa sana. Ila kikubwa nashukuru kwa jinsi alivyonitukana, na naomba Mungu azidi kunitukana kwa sababu kidogo na mimi nilalalala kidogo ameniamsha. Maana ile posti tu ilivyoingia nilivyotukana tunaona followers wameongezeka hapa 500,300,000. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kunitukana na naomba wasiache kunitukana, waendelee kunitukana tu, nishazoea.
Kwenye comment nilikuwa naangalia post ya Juma Lokole. Juma Lokole yeye aliposti akasema tu kwamba acha tu nicheke. Yaani hakutaka kuweka neno lolote. Baadhi ya watu wa karibu ambao pia wanamjua Shamsa kiundani wanasema Shamsa sio bure. Ameenda pale kuna kitu. Yaani kwamba kuna mtu niliona comment naye akasema kwamba Shamsa pale atakuwa amefuata maokoto. Sio kingine, haya ni maokoto. Shamsa tunavyomjua sisi sio bure.
Maskini baba watu hajanipata mia.
Kweli.
I'm telling you. Hata mia hajanipa, ni upendo tu. Yule mzee unajua mimi hata nashangaa ni binadamu bwana. Usiposaidia watu maneno, Kama wewe una uwezo mkubwa wa maisha, kwani usisaidie wasiojiweza?
Wanasema Shamsa umechukua kama milioni 30 hivi.
Hamna kitu kama hicho.
Shamsa labda akaogopa kuposti kwa sababu waliokuwa wanamdai wataanza tena kumsumbua.
Madeni sikataa unayo mengi. Lakini sijapewa hela. Madeni tu. Ninayo mpaka silali. Usingizi nakosa. Lakini hapana, sijapewa. Ni upendo tu ndugu zangu. Yule baba anasaidia. Mtu ana uwezo mkubwa, kwani asisaidie watu? Na hata pale kanisani mimi nimeshuhudia. Yaani kwanza, yani nilikuwa napata faraja sana. Kwa sababu kwanza kama uko shule, maneno anayokufundisha. Mfano mimi nilivyoondoka ile siku ile somo baba leo tufundisha ilikuwa ni kumaliza matatizo bila athari ya aina yoyote. Kwamba mimi naye tukiwa tuna ugomvi, badala ya kupelekana mpaka polisi, tunaweza tukakaa chini, tukaongea, tukaombana msamaha na tukamaliza tatizo. Kwa hiyo ni somo ambalo niliondoka nayo ile siku nilivyoondoka, kumaliza tatizo bila athari aina yoyote. Aya, niambie hapo kuna ubaya gani?
Na ubaya.
Si ni somo zuri hilo?
Mimi mwenyewe nawashangaa
Kwa hiyo yani pale mimi nilivyoona, kwanza nimepata elimu ya kutosha. Unakuwa mtu kama uko shule unajifunza vitu vingi sana kama hicho ambacho nimekuambia. Sasa hapo kuna tatizo gani? Hakuna tatizo. Nimeenda nimesoma, nimepata maneno, nimejifunza vitu vingi. Alitufundisha pia kuhusu hekima, maisha duniani unatakiwa uwe na hekima sana. Pia alitufundisha kwamba ukiwa mdogo usipende kugombana na wakubwa, wakubwa wanajua vitu vingi sana kushinda wewe, unatakiwa ujifunze vitu vingi kwa wakubwa. Vitu kama hivyo. Ni mbona ni vitu ambavyo vipo tu vya kujifunza.
Sawa. Kwa swala la kiimani ni hiari ya mtu ambayo inatoka moyoni. Shamsa, umeenda pale kwa hiari yako mwenyewe kwamba mimi Shamsa nimeingia kwa Baba GeorDavie. Vipi ndugu yetu Davina, ilikuwa ni hiari yake au ilikuwa ni ushawishi wako mwenyewe?
Ni hiari yake mwenyewe. Ni hiari yake mwenyewe, wala sikumlazimisha. Ni hiari yake mwenyewe. Kwa sababu mwenyewe pia alikuwa anaonaga clip ninazoposti naye anaangalia, anasema baba anaongea sana vizuri, anaongea point. Kwa siku ilipofika safari tukaenda wote. Mbona hamna issue kubwa, sema tu watu ile umelaniwa, umefanya nini? Kama hujajiangalia dhambi yangu mimi, iangalie dhambi yako wewe kwanza. Wengi ambao wanakunyoshea hivi vidole ni wengi ambao wanaongoza kwa wana mauchafu mengi, wana madhambi makubwa sana, lakini hawayaoni, wanaona ya kwako tu. Mwisho wa siku tumwachie Mungu, ndo hakimu wa haki na wa ukweli. Mimi nishakushuhudia Wakristo ambao, yani wengine ambao ni ndugu zangu wamefariki na Mungu aliwapa mwisho mwema na ni Mkristo. Unauliza, he, vipi? Na ni Mkristo kabisa na Mungu kampa mwisho mwema, lakini yale uko unaona mtu duniani unayofanya makubwa mazambi, unasema Mungu wangu. Pia nimeshuhudia Waislamu, Mungu amewapa mwisho mwema, wamekufa vizuri bila tatizo aina yoyote, kabisa mpaka mtu unasema huyu peponi moja kwa moja. Kwa cha msingi, hebu nafsi tu, matendo yako. Mimi nadhani dini ipo tu, lakini haimaanishi kuwa Muislamu ndo utaenda peponi kama nafsi yako chafu, matendo yako machafu. Au Mkristo wewe utaenda peponi kama nafsi yako ni chafu, au sijui matendo yako ni machafu utaenda peponi. Hapana, ni nafsi na matendo Mwenyezi Mungu anachokiangalia.
Vipi ndugu zako wamechukuliaje?
Waelewa.
Wameelewa.
Mimi sasa kama ndugu zangu wameelewa, haina shida. Na mimi nilivyotoka tena nimekuja nimewafundisha maneno nilojifunza huko, kuna shida gani? Yani baba ana vita huyo.
Shamsa, wakati umemaliza kutoa ushuhuda wako pale madhabahuni, tuliona pia Baba GeorDavie alisema kwamba sauti yako ina mamlaka. Watu wakasema kumbe Shamsa anafuata kuwa mchungaji. Watu wakaanza kucomment, mama mchungaji Shamsa, mama mchungaji Shamsa. Ulikutana nazo hizi?
Of course kuna wengine wananitania, wananiita mama mchungaji. Sema mimi kuna kitu Mungu amenijalia na kipaji. Yaani mimi niko, yani ndani yangu naweza nikasema nini? Sijui ni power au nisemeje. Yaani mimi nina ile convincing power. Mimi nikitaka unisikilize na unielewe utanisikiliza tu. Mimi naweza nikageuza moja, ulikuja na moja nikageuza kwa mbili na utanisikiliza tu. Yaani hicho ni kipawa ambacho Mungu kanijalia. Kwa hiyo hata siku nilivyosimama pale kanisani wakati naongea mpaka watu wako wamesimama wanapiga makofi wananisikiliza. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo, inahitaji ni power ambayo Mungu anakupa tu ya ziada. Unajua kila mtu Mungu kampa na kitu chake ambacho mwingine hana. Kwa mimi hicho ni kitu changu ambacho mimi ninacho.
Kuna mastaa wengine ambao pia umewaconvince kwenda kusali kwa Baba GeorDavie, si ndio?
Sija convince, unajua swala la kusali ni kila mtu na maamuzi yake, huwezi kumwambia mtu enda kasali, ila tu nimejaribu kuwaambia au kuwafundisha mafundisho ambayo nimeyapata mimi huko.
Mafundisho gani ambayo umeyapata?
Nimepata mafundisho mengi kama hivyo nilivyokuambia, ni Hekima ya juu, kumaliza matatizo bila athari aina yoyote na kutokata tamaa ya maisha. Yaani vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kutoka kwa baba.
Kwa hiyo tutegemee mara kwa mara Shamsa atakuwa anaenda Arusha kwa Baba GeorDavie, si ndio?
Kabisa, yani nikiwa niko free, sina kazi za kufanya. Mfano birthday ya baba ilikuwa Jumapili, nitakuwa niwepo kule, sema nikashindwa kwa sababu nilikuwa na shoot. Ila nikiwa sina kazi ya kufanya, yani sijabanwa, huyo nenda Arusha, nenda kupata neno na kuja zangu.
Kweli sasa hivi una upako.
Hamna maneno, nimekwambia ni kanisani kwa baba ni mafunzo, yani kama shule unajifunza. Yaani anakufunza vitu ambavyo katika maisha yetu ya kawaida ndio tunavyoishi navyo. Hivi mtu anakuambia hutaki kukata tamaa kwenye maisha yako. Mimi mpaka hapa nilipo nikikata tamaa nisingekuwa hapa nilipo. Anaongea yeye ambaye ni mtu unamuona kabisa amefanikiwa. Kwa nini na mimi nisipate moyo? Yaani ni vitu vya kawaida ambavyo anakufundisha vya maisha, unavielewa, vinakupa moyo. Kwa mfano kuna nyingine alifundisha, alituambia usichoke kujitafuta kwenye maisha. Ukianguka hapa, inuka, jitafute tena. Ukianguka, inuka, jitafute tena. Usitegemee watu ndio wakuinue. Yaani hangaika mwenyewe, jitafute mwenyewe. Sasa vitu kama hivyo pia ni vya kanisa au vya kimaisha yetu tunaoishi siku zote. Yeah, so yani ni masomo ambayo naendaga kujifunza na udi zangu.
Kwa hiyo hapa Shamsa kuna namna ambavyo alianguka ndo amejitafuta, ameangukia kwa Baba GeorDavie kule na ameenda kupata, si ndio?
Amna, mimi ni mtu ambaye always nikivaa ukiangalia vitu ambavyo naviandika Instagram, niko hivyo siku zote. Sio kama nimeenda kujipatia kule, hapana. Yaani ni maneno ambayo mimi pia natamani mtu mwingine aniambie niyasikie mbali na kujiambia mimi mwenyewe. So nilivyoona baba siku ameongea akazidi kunipa moyo pia. Unajua huwezi kujitibu mwenyewe, ukisikia mtu anakuambia unajitibu. Yes.
Na kutajia mastaa wenzako watatu ambao pia unatamani kuwaona pale kwa Baba GeorDavie madhabahuni pale. Anti, unatamani awepo?
Sana natamani aende apate neno.
Irene,
Siwezi kumuongelea kwa sababu siwezi kumuongelea kwa sababu sio mtu wangu sana.
Wema.
Naye pia natamani aende apate neno.
Sawa. Wema, kitu gani ambacho unatamani? Yaani unatamani kabisa siku akifika pale madhabahuni kwa Baba GeorDavie akiombewa akipate, unatamani kumwona dada yako si mdogo wako Wema. Kitu gani ambacho unakitamanigi sana kwa Wema akipate?
Mimi ukiacha tu kwamba mpaka etiende pale, mimi ni kitu ambacho namwambiaga sana Wema, yani natamanigi Mungu amjalie apate mtoto kwa sababu naonaga ni kilio chake. Kwa hata sometimes mwenyewe nakaga nampigaga Wema, kuna huyu, kuna huyu anaweza kukusaidia. So yani natamanigi sana nimuone siku Wema kashika mtoto wake, yani ndo furaha yangu kubwa sana. Kwa hiyo na imani hata akienda pale kwa baba akimwombea atapata. Nahitaji imani kubwa lakini atapata. Kwa ni kitu ambacho natamanigi sana apate kwa sababu nimemuona mara nyingi sana akiongea kwenye mitandao tukiwa wenyewe, anatamani kuwa na mtoto. Kwa hiyo yani natamani muone Wema akishika mtoto wake. Yes, yani natamani sana sana. Unajua ukikaa na mtu ambaye sana natamani niwe na mtoto, afu una mtoto labda kidogo umejisahau, mtoto wangu si nimemiss nani, unaona kuna unajishtukia, unajua. Kwa hiyo natamani sana Wema naye aitwe mama siku apate mtoto wake. Tena Mungu amjalie uzao wake wa kwanza Wema azae mapacha watano.
Wacha.
Yes. Namuomba Mungu amjalie hivyo. Yaani uzao wake wa kwanza awe mapacha matano. Inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Kabisa, na tutaki watano tu pale maliza.
Baba Joe ulishamwambia?
Me?
Umemwambia labda kwa sababu baba alisema kwamba yeye sio mtu wa mitandao, si ndio? Anasema yeye mara nyingi anafikishiwa. Ulishe kumwambia bana, nataka nimlete rafiki yangu au?
Sijawahi kikweli wa Mungu, sijawahi. Mimi nijiendea mimi kama mimi tu. Sijawahi kumwambia, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia. Yaani uzao wa Wema wa kwanza atazaa mapacha watano. Mungu atamjalia. Namwambia Mungu kila siku, yani aipate ile feeling, unajua. Unajua mwanamke kukosa mtoto kuna vile kuna maumivu fulani, kuna upweke fulani. Kila mwanamke anapenda kuwa mama. So mimi namwambia Mwenyezi Mungu amjalie, yani siku anapata mimba basi awe mapacha watano kuendelea.
Hongera bwana, nimeona tayari uko ndani ya nyumba.
Hayo mengine ya kuhusu kaka. Hayo mengine ya ku
Kumbe ndoa nzuri.
Nzuri.
Kaka tumemaliza.
Umeingia lini?
Umetaka kujua maswala ya baba nishajibu.
Unazidi kunenepa tu kumbe
Sasa tumemaliza. Tumemaliza baba.
familia nzuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia familia nzuri yenye heri na amani, alhamdulillah.
Mbona imekuwa kimya kimya Shamsa?
Kimya nini ndugu yangu, mniache basi. Si uniache tushamaliza.
Niliingia tu sebuleni pale nimemkuta mwamba kaje.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Basi sasa
Thank you. Karibuni, nawapenda.
Shamsa katako.
Thank you. Kwa heri.
Basi
Nitakuwa sikaribishi.
tunamaliza interview yetu kwa utupige neno kidogo, tupige maombi kwa sababu umeenda kupata upako. Tupige maombi kidogo, interview ishe safi kabisa.
Ha. Sasa mimi najua kweli.
Sasa umesema kule baba amekupa sifa zote kwamba Shamsa kumbe anaonekana na sauti ya mamlaka.
Lakini bado sijapata kibali cha ya hiyo. Bado jamani nitaongopa sijui chochote. Mimi mwongeaji, mhamasishaji, mimi kama watu wanaitwaje wale? Wanaitwaje wale? Wanani wale wanahamasisha wale?
Uhamasishaji au?
Mimi ndo niko hivyo na power ya kuongea mtu kanisiza, lakini ya upako uongo. Mungu achezewi.
Basi tupige upako.
Mungu achezewi jamani. Mimi bado sijafikia mamlaka hayo jamani. Ndugu yangu, mbona unataka kunipa vitu vikubwa hivyo? Mimi.
Basi sawa. Sijui tumwage shemeji.
We! Tena mwisho hapa hapa. Funga kamera. Funga kamera.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.